Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mwingine ambapo naleta neno la Mungu tena, na siku ya leo tutaweza kuzungumzia juu ya kuwalinda wageni wa Mungu. Wakati tumeokoka huwa tunatumiwa wageni na Mungu. Na wakati tumetumiwa wageni na Mungu, inafaa ukaweze kuwalinda, ndiposa ukaweze kuwaridhisha au kuwapendeza, ndiposa wakaendelee kukaa na wewe. So siku ya leo nataka nikaweze kuleta neno, na kichwa cha neno ni kuwalinda wageni tuliotumiwa na Mungu. Nataka tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, na kushukuru kwa neema hii tena ambayo umetujalia kusikia neno lako. Neno hili Bwana umelituma kwetu ili kawa uzima. Kwa hivyo Bwana, tunaposikia neno hili, ukatujalie nguvu na uzima wa Roho Mtakatifu ili tukaishi maisha yanayokupendeza wewe. Kila mmoja ambao utasikia neno hili Bwana, wache ukaweze kusababisha nguvu zako mpya kuingia ndani ya moyo huu, ukahisi ukuu na nguvu ya neno lako, na jina lako tukuzwe. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini. Amen. Karibu mpendwa, tukaweze kulisikia neno hili ambalo Mungu ametujalia, limefanya tunaishi na linatuhakikishia uzima wa milele baada ya uzima huu mfupi ambao Mungu ameweza kutujalia. Katika kitabu cha Warumi, samahani, kitabu cha Waebrania, nataka tukaweze kuangalia kitabu cha Waebrania mlango wa kwanza mstari wa 14. Waebrania mlango wa kwanza ule mstari wa 14. Nataka tukasome kitabu cha King James, alafu tutasoma na Habari Njema. Je, hao wote si roho watumikao wakitumwa kuwahutumu wale watakao urithi wokovu? Maandiko yanasema roho, kuna roho ambaye anatumwa na Mungu ili kuweza kuwasaidia wale wote ambao wameweza kuurithi wokovu. Na watu wakani ambao wanarithi wokovu, bila shaka utaweza kujasia kwamba ni wale ambao wamemwamini Yesu Kristo. So katika Habari Njema ina tafsiri tofauti, ndio maana tunapenda kusoma version zote za maandiko, maana version hii inaweza kupa ufunuo huu na version nyingine ikupe ufunuo mwingine. So ni vizuri pia wakati unasoma neno la Mungu, penda hizi version zote, ukizisoma zitakusaidia kufanya uelewe zaidi mambo ya Mungu. Nataka tusome Habari Njema, mstari ule ule, Waebrania 1:14. Malaika ni nini ila roho wanaomtumikia Mungu na ambao hutumwa kuwasaidia wale watakaopokea wokovu? Malaika ni roho, roho ambaye anatumwa na Mungu kuwasaidia watu wale ambao wameweza kupokea wokovu. Na wakati mimi na wewe tuliweza kupata wokovu, ni kumaanisha ya kuwa Mungu alituma malaika kwetu. Na malaika yule ambaye alimtuma kwetu alikuja kutusaidia. Na wakati amekuja kutusaidia, inafaa ujue ya kwamba anaishi na wewe, anakaa na wewe. Na wakati anakaa na wewe, inafaa ukaweze kuelewa huyu malaika ambaye anakaa na wewe anakaa kivipi na wewe. Katika kitabu cha Kutoka 23 ule mstari wa 20 kuendelea, maandiko yatuambia kuwa Mungu anamtuma malaika mbele yetu.
Maana Mungu wakati alianza na sisi safari, maandiko yanatuambia kwamba alichoanzisha Mungu mwenyewe atamalizia. Kwa hivyo maandiko yanatuambia katika Kutoka 23 mstari wa 20 ya kwamba Mungu anamtuma malaika mbele yetu ili atuongoze na kutufikisha mahali ambapo amekusudia. Wakati Mwenyezi Mungu alikuwa anatoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri, aliwatumia malaika. Na huyo malaika alikuwa anaongoza usiku kwa wingu la moto. Walikuwa wanamuona. So hiyo moto iliyokuwa kwa wingu alikuwa ni malaika. Na maandiko yanatuambia katika Kutoka 23:20 ya kwamba tazama, mimi namtuma malaika awatangulie safarini ili awalinde na kuwafikisha katika nchi niliyowatayarishia. 21, msikilizeni na kutii atakachosema, wala msimwazi, kwani hata wasamehe uasi wenu, maana nimemtuma kwa jina langu. So wakati Mungu ameanza nasi safari ya wokovu, tayari ile baraka ambayo tunatamani katika maisha na hatima yetu, Mungu tayari ameshaandaa. Kitu ambacho kimebaki kwetu kama waumini ambao tuko safarini ni kwamba tukaweze kutii sauti ya Mungu. Maana Mungu anasema kwamba amemtuma malaika na amemtuma kwa jina lake. Ndio maana tunaomba kwa jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu Kristo limebeba kila kitu. Katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petero mlango wa 3 mstari wa 22, maandiko yanatuambia 21 na 22. Maandiko yanatuambia kuwa malaika wote, malaika wakuu na malaika wenye enzi waliwekwa chini ya Yesu Kristo. Mamlaka yote yakawekwa chini ya Yesu Kristo. Wakati mamlaka yaliwekwa chini ya Yesu Kristo, ni kumaanisha kuwa wapendwa, kile kitu ambacho tunaomba kwa jina la Yesu Kristo, hao hao ambao waliwekwa chini ya Yesu Kristo na mamlaka ya Yesu Kristo ndio wanahutumu kuhakikisha jina la Yesu Kristo kila mmoja anayelitaja linamfanikisha, linajidhihirisha ama linajifunua kupitia kwa matendo. Ndio maana tunapona kwa jina la Yesu. Ndio maana tunaishi kwa jina la Yesu. Ndio maana tukiomba tunaomba kwa jina la Yesu Kristo. Hilo jina la Yesu Kristo, mamlaka yote yaliwekwa chini yake. Hao malaika waliowekwa chini yake wanasababisha maombi yetu kujibiwa. Kitu kikubwa ni kwamba mimi na wewe tukaweze kutii ile sauti ya wale malaika ambao wametumwa kwetu. So kama kuna kitu kinazuia maombi yetu kujibiwa siku hizi ni kwamba watu wengi wakati tuliokoka hatujaweza kujua ya kwamba kuna watu walitumwa na Mungu ambao ni malaika. Kuna roho waliotumwa na Mungu kutusaidia. Na hawa roho, maandiko yametuambia katika Kutoka ya kwamba tusiweze kuwaasi, yani tusiwakozee, maana maandiko yanasema kwamba hawatatusamehe. So kuna mapiko mengine ambayo wapendwa inatupata sisi kwa sababu ya uasi ama makosa au dhambi ambayo tunamwasi Mungu. Wakati tunamwasi Mungu, maandiko yametuambia kwamba huyo malaika hataweza kuwasamehe, atawaadhibu. So kuna mambo mengi ambayo tunaadhibiwa na malaika ambaye alitumwa na Mungu, lakini baada ya kuadhibiwa tunakeuza na mawazo yetu kuchitanganya na mawazo yetu ya kwamba shetani ametuvamia, na kumbe wakati mwingine si shetani, ni ile uasi ambayo tunafanya, na yule malaika ambaye Mungu alimtuma kwetu ndiye anatuadhibu. Wakati anatuadhibu ni Mungu mwenyewe anatuadhibu kupitia kwa huyo, maana ni huyo ambaye amepewa mamlaka na Mungu na uwezo wa kutupeleka na kutufikisha mahali ambapo Mungu ameweza kututayarishia. Katika kitabu cha Saburi, kitabu cha Saburi, Saburi ya 34 mstari wa 7. Nataka tuangalie pale Zaburi 34 ule mstari mtoko wa 7. Hii nataka tusome King James. Napenda vitabu yote maana kila kitabu nikisoma kinanipa ufunuo tofauti. Kwa hivyo nakuwa na hamu na kutumia vitabu hivi vyote kulingana vile Roho wa Mungu ananisaidia kunipa ufunuo. So nataka tusome Zaburi 34, Zaburi ya 34 ule mstari mtoko wa 7. Maandiko yanasema, malaika wa Bwana hufanya kituo akiwasunguka wamjao na kuwaokoa. Malaika wa Bwana anafanya kituo kwa wale ambao wameweza kumtegemea au kumuja. Yule mtu ambaye anamucha Mungu ni mtu ambaye anamtegemea Mungu, ambaye amekubali wokovu wa Yesu Kristo. So maandiko yanatuambia kwamba malaika wa Bwana hufanya kituo akiwasunguka wamjao kuwaokoa. So inatakiwa ujue kwamba sio kila mtu ambaye Mungu anamtumia malaika kwa ajili ya kumwokoa au kumlinda. Anatumia yule ambaye anamuja. Na iwapo unataka Mungu akutumie malaika kulingana na vile maandiko yametuambia kwa Waebrania 1:14, maandiko yanasema ya kwamba anatuma kwa wale waliopokea wokovu. So wakati ule tulipokuwa hatujapokea wokovu, hatukuwa na kitu ambacho Mungu ametuma kwetu. Tulikuwa tunatawaliwa na zile miroho za angani za giza, vile maandiko yanatuambia katika Waefeso 2. Lakini wakati tulipookoka, maandiko yanatuhakikishia kwamba malaika wanatumwa kwa wale waliopokea wokovu kutusaidia sisi. Sasa ni kutuokoa. Maandiko yametuambia hapa ya kwamba malaika wa Mungu wanafanya kituo kwa wale wanaomcha Mungu. So ni vizuri wapendwa, tukaweze kutambua ya kwamba wakati tumeokoka kuna malaika wa Mungu ambao wamefanya kituo katika maboma zetu, wamefanya kituo kazini mwako, wamefanya kituo wakati unatembea nao. Na tunapozungumzia malaika, hii ni roho. Hata ukiwa kwa gari iko na wewe, ukiwa kwa pikipiki iko na wewe, ukiwa kwa mguu iko na wewe. So ujue ya kwamba uko unatembea na mtu, usimtie kisirani. Kipindi cha pili tutaweza kuzungumzia jinsi ya kumlinda au kumlisha. Ujue chakula kani anakula, matunda kani anakula, naye Mungu atakubariki. Barikiwa sana. Majina yako niita Apostle Nicodemus. Mungu akubariki unapofuatilia neno hili. Mungu hataweza kutusahau. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa neema hii ambayo umetujalia kusikia neno lako. Bwana, bariki moyo huu ambao umeweza kusikia neno hili, kaweze kuupa upako wako na ufunuo wako. Neno hili likaweze Baba kuwa la mafanikio katika maisha ya moyo huu. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini. Amen.